Wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibu ndugu msikilizaji katika masomo na tafakari yetu Jumatano ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Majivu, tunapoanza rasmi kipindi hiki cha Kwaresma mwaka huu wa 2023. Masomo yetu siku ya leo, somo la kwanza ni kitabu cha Nabii Yoeli mlango wa 2 mstari wa 12 hadi 18. Zaburi ya kuitikizana ni Zaburi 51. Masomo haya yatasomewa na mseminaristi Linus Osapiri.
Somo katika kitabu cha nabii Yoeli. Bwana asema hivi: mnirudie kwa moyo wenu wote, kwa kufunga na kulia na kuomboleza. Irarueni mioyo yenu, siyo mavazi yenu. Mrudieni Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ni mpole na mwingi wa huruma, siyo mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, ni mwenye kuisikitikia taabu yenu. Ni nani anayejua? Labda atarudi na kusikitika na kuwaachia baraka yake. Mumtolee Bwana Mungu wenu matoleo na sadaka ya kinywaji. Pigeni baragumu katika Sioni, mtoleeni Mungu mafungo. Tangazeni kusanyiko la ibada. Kusanyeni watu wa taifa, muwaite katika mkutano mtakatifu. Muwakutanishe wazee, muwakusanye watoto wachanga, nao wanyonyao maziwa. Bwana harusi atoke chumbani kwake, na bibi harusi katika kikao chake. Kati ya mlango wa hekalu na altare walie makuhani, walio watumishi wa Bwana waseme: Ee Bwana, ulihurumie taifa lako, wala usitoe urithi wako upate aibu na kuchekwa na mataifa. Kwa nini katika mataifa waseme, yuko wapi Mungu wao? Ndipo Bwana aliitendea nchi yake kwa moyo wa mapendo, akalihurumia taifa lake. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Utuhurumie, e Bwana, kwa kuwa tumetenda dhambi.
Nalo somo la pili ni barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Korintho mlango wa 5 mstari wa 20 hadi mlango wa 6 mstari wa 2. Ndugu zangu, tumekuwa wajumbe mahala pa Kristo, kwa maana ni Mungu aliyeonya kwa huduma yenu. Na ombi tunalotoa kwa jina la Kristo ndilo hili, mpatanishwe na Mungu. Yeye amemfanya yule asiyejua dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili na sisi tuwe waadilifu kwa Mungu katika yeye. Sisi tulio wafanyikazi pamoja na Mungu, tunawaonya msipokee bure neema ya Mungu. Mungu Mwana asema hivi, wakati wa neema na wasikiliza, siku ya wokovu na wasaidia. Kumbe sasa ndiyo wakati wa neema, sasa ndiyo siku ya wokovu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Nalo somo la Injili ni Injili yake Mathayo mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi wa 6, 16 hadi 18. Injili hii itasomewa na Shemasi Daniel Matara.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, e Bwana.
Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni msifanye matendo yenu mema mbele ya watu, kusudi waone. Mkifanya hivyo, hamna thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi unaposaidia wenye shida, usipige tarumbeta mbele yako, kama wanafiki wanavyofanya katika masinagogi na njiani, ili wasifiwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha pata tuzo yao.
Wewe unaposaidia wenye shida, hata mkono wako wa kushoto usilijue tendo la mkono wako wa kuume. Hivyo ufadhili wako uwe faragani, na Baba yako aonaye faragani atakutuza. Kadhalika mnaposali, msiwe kama wanafiki. Hao wanaposali wapenda kusimama katika sinagogi na njia panda, ili waonekane na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha pata tuzo yao. Bali wewe unaposali, ingia chumbani mwako, funga mlango wako, usali kwa Baba yako faragani, na Baba yako aonaye faragani atakutuza. Mnapofunga, msikunje nyuso kama wanafiki, maana hujihumbua nyuso, ili waonekane kwa watu wanafunga. Amin nawaambieni, wamekwisha pata tuzo yao. Bali wewe unapofunga, ujipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane kwa watu unafunga, ila kwa Baba yako aliye faragani, na Baba yako aonaye faragani atakutuza. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, e Kristu.
Karibu ndugu msikilizaji katika tafakari yetu Jumatano ya leo, ambayo nimeanza kwa kusema ni Jumatano ya Majivu, siku ambayo tutapakwa majivu utosini, ishara tosha kuwa tunatubu na kuiamini Injili ama kuambua kuwa sisi ni mavumbi na tutarudia kuwa mavumbi. Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, katika siku hii ya Jumatano ya Majivu twafahamu kuwa ndiyo siku ya kwanza tunapoanza kipindi hiki cha Kwaresma. Na ifahamike wazi kuwa majivu ambayo tutatumia siku hii ya leo yamechomwa kutoka kwa yale makindu ama tuliokuwa tunabeba matawi wakati Yesu Kristo alipokuwa anaingia hekaluni akiwa anashangilia. Ishara tosha, ndugu msikilizaji, kuwa katika kunawiri kwetu katika ubinadamu, wakati utafika ambapo tutaondoka katika dunia hii, kuwa tunakumbushwa kuwa tuweze kutubu na kuamini Injili. Na kando na hiyo, tunafundishwa wazi kuwa tuweze kukumbuka kuwa sisi ni majivu na tutarudi kuwa majivu ama tutarudi katika ule udongo. Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, ninapoangalia yale ambayo tunafundishwa siku ya leo katika maandiko matakatifu, inatupatia kitu tunaita summary. Summary ya kipindi hiki cha Kwaresma ni nini? Kwa maana tunajua katika kipindi cha Kwaresma ni majuma kama matano hivi ambao tunapewa kutafakari na kujiuliza zaidi juu ya maisha yetu ya Ukristo. Na mambo ambayo tunajua yanapewa kipaumbele katika kipindi hiki, na najua tutazungumzia mara siku nenda siku rudi, ni mambo kama matatu manne hivi. Jambo la kwanza ni suala la sala. Kuwa katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaimarisha maisha yetu ya sala. Na ndio maana Yesu Kristo hata katika somo la Injili siku ya leo anasema, unaposali nenda kajifungie kwenye nyumba yako, usifanye ili uonekane na watu, ili uombe na Mungu wetu ambaye anakuona sirini, ye mwenyewe atakujazi. Jambo la pili ambalo linapewa kipaumbele wakati huu ni suala la kufunga. Na kufunga, ndugu msikilizaji, ni kama kujinyima kitu ambacho unakipenda, haswa katika msimu huu wa Kwaresma, kusudi baada ya kufunga uweze kumsaidia muhitaji na mtu ambaye pengine atahitaji kile ambacho umekifunga. Kwa mfano, inaweza kuwa ni umefunga, pengine usema mimi sitakula chakula cha mchana, nitafunga chakula hicho, pengine sitakula nyama na kadhalika, sitakunywa na kadhalika, ili kila ambacho nitafunga niweze kumpatia mtu ambaye ni muhitaji. Na hiyo inakuja katika lengo la tatu la kwa nini tunafunga, kuwasaidia wasiojiweza, almsgiving. Mambo haya matatu, ndugu msikilizaji, kuwa kufunga lazima iweze kuwa na manufaa yake baadaye. Kuwa unafunga ndio nini kiweze kutendeka. Ninafunga ndio niweze kusaidia mtu ambaye hana ama mtu ambaye hajiwezi. Haina maana, ndugu msikilizaji, kufunga ili siku ya mwisho ile uweze kupiga sherehe ile ambayo ni sherehe kubwa zaidi, kazi ile ya kufunga inapoteza maana. Nataka tuweze kuomba siku ya leo katika tafakari hii. Tunapokumbushwa pia katika maandiko haya matakatifu vile ambavyo tunapaswa kusali, vile ambavyo tunapaswa kusali, kujitolea, vile ambavyo tunapaswa kufunga, ili tusiwe tunafanya mambo haya kusudi tuweze kuonekana na watu, bali tuweze kufanya tukijua kuwa haya tunafanya kwa sababu Mungu mwenyewe anatujalia neema za kuweza kufanya matendo haya katika maisha yetu ya Kristo, maana ina manufaa yake.
Nataka tuweze kuomba siku ya leo, ndugu msikilizaji, katika tafakari hii, ili Mungu akazidi kutupatia moyo wa kufunga. Tunapokumbushwa siku hii ya leo kuwa tuweze kutubu na kuiamini Injili, hakika tuweze kufanya hivyo ili mwisho tusije tukaachwa nje. Kando na hiyo, ndugu msikilizaji, tuwakumbuka watu wenye shida, wenye mahangaiko, mateso, tuweze kuwaombea pia, na hata wale ambao wenye wako wana njaa tuweze kuwasaidia kupitia kwa ukarimu wetu, ili tunapofanya hivyo tuzidi kupata baraka na neema zake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi Mungu akaweze kutubariki, na hata pia Mungu aweze kubariki kazi hii ya mikono yetu, haswa Jumatano hii ya leo ikiwa ni Jumatano ya Majivu. Tuombe. Ee Bwana, utujalie sisi waumini wako tuanze vita vya kiroho kwa mfungo mtakatifu, ili katika kushindana na jeshi la pepo wabaya tulindwe na misaada ya kujinyima, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nimekuwa wako Padri Mika Kibet Kemboi. Tumsifu Yesu Kristu, na uwe na siku njema na mfungo mtakatifu.
Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe